إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء، لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط، وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش، وكذلك نجزي الظالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها، أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار، وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين، الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب، وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم، ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم، لم يدخلوها وهم يطمعون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalam ala al-hadi ila al-khairati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi al-majdi wal karamat. Amma ba'du, fanas'aluka Allahumma ya malikal mulk al-ilahu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad an takuffana min shururi al-hadithati birahmatika ya arhamar rahimin. Kama tulivyo Tulisema jana katika utangulizi ya kwamba darasa yetu ya Ramadhani ya mwaka huu insha Allahu Taala tutakuwa katika aya za Qur'ani zinazowazungumzia watu wa peponi. Tutakuwa katika aya za Qur'ani ambazo maudhui yake ni watu wa peponi, na tukasema ya kwamba lengo la maudhui haya ni mambo mawili. Jambo la kwanza, ili tupate kuwajua watu wa peponi ni wapi hao. Je, sisi twawajua au hatuwajui? Pili, kwa ajili ya kwamba sisi nasi wenyewe tujiweke katika mizani kulingana na maneno yanayozungumzwa ni Allah Jalla Jalaluhu. Je, na sisi ni miongoni mwa watu wa peponi au bado hatujakuwa watu wa peponi? Tunajiweka katika mizani. Ndilo lengo la kuchagua maudhui hii kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tulionao. Watu wa peponi ni watu wa aina gani? Je, na sisi tumo miongoni mwa watu wa peponi au hatumo? Jana tuligusia mambo haya katika utangulizi wetu insha Allahu Taala, na leo moja kwa moja tunaingia katika maudhui hii. Tunaanza na aya za Qur'ani zinazozungumza masala haya kwenye surati al-Baqara. Katika surati al-Baqara wametajwa watu wa peponi kwenye sehemu mbili. Sehemu ya kwanza katika aya ya 25, sehemu ya pili kwenye aya ya 82. Huko kumetajwa watu wa peponi. Ama aya hii ya 25 ni neno lake Allahu Ta'ala Jalla Jalaluhu alosema maneno haya yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rrajim wabashshiril ladhina amanu wa 'amilus salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Hii ni aya ya 25 ya surati al-Baqara. Allahu Jalla Jalalu anatufahamisha sisi waja wake aina ya watu wa peponi ya kwanza ambayo watakuweko huko au ndio watakaopata nafasi ya kuingia huko peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabashiri alladhina amanu, wape bishara njema wale walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda mambo mema, anna lahum, ya kwamba watakuwa wana wao jannatin, mabustani ya peponi huko, tajri, inapita chini, min tahtiha, chini ya miti yake, al-anharu, mito, kullama ruziqu minha min thamaratin, Kila wanapopewa aina ya matunda huko, qalu, watasema hadha alladhi ruziqna min qabl, haya ndiyo yale ambayo tumepewa kabla hapo huko nyuma. Wa utubihi mutashabihan, watapewa hayo matunda yakiwa yanafanana fanana, ukiliona utadhani ndilo lile la mwanzo, lakini ukilila tamu yake ni tofauti na ile ya mwanzo. Ndio maana ya mutashabiha. Walahum fiha, na watakuwa wanapata huko peponi azwajun mutahharatun, wake waliotakaswa kabisa, walio wazuri. Wahum, na hao watu wa peponi, fiha, ndani ya hiyo pepo, khaliduna, watakaa milele. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Watakaa milele huko. Tunajua lugha ya Kiswahili, maana ya neno milele ni kubakia pahali pasi na kuondoka. Utabakia pahali pasi na kuondoka. Sisi tuko hapa duniani, lakini binadamu wanaondoka mmoja baada ya mmoja, wataondoka mpaka wamalizike. Lakini ikishakuja siku ya Kiyama, watu wakiingia peponi, wale watakaoingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wao, watakaa huko khaliduna, milele, pasi na kutoka huko huko, pasi na kutoka, pasi na kuchoka, milele huko ndani ya moto peponi. Huko kijana wangu, watakaa huko kabisa bila ya kuondoka. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyasema kwenye aya ya 25 ya Surat al-Baqara. Allahu Jalla Jalalu akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabashiril ladhina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun. Aya pili inayofanana na hii ni katika aya ya 82 ya kadhalika Surat al-Baqara, ambalo ni neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alosema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina amanu wa 'amilus salihat ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Walladhina amanu wa 'amilus salihat ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Na wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakatenda mambo mema, ulaika, hao wenye sifa kama hizo, ashabul jannati, ndio watu wa peponi, hum, wao, fiha, kwenye hiyo pepo, khaliduna, watakaa milele bila ya kutoka ndani yake. Aya hizi mbili zote ambazo ziko katika Surati al-Baqara, aya ya kwanza katika aya ya kwanza katika ni nambari 25 na aya ya pili nambari 82, zote zinawazungumzia watu ambao watakuweko peponi insha Allahu Taala kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na matakwa yake. Wanavyuoni wa tafsiri ambao sisi saa zote tunanukuu maneno yao, wanavyuoni wa tafsiri ya Qur'an wakasema maneno yafuatayo, sikizeni, nitayasoma nikiyatafsiri. Wakasema fal ayatani, aya mbili hizi, mutashabihatani, ni zenye kufanana, fil maana, katika maana, mukhtalifatani, lakini zinatofautiana, fil wurudi, katika kuja kwake.
Maana moja, lakini kuja kwake zinatofautiana tofautiana. Kwa nini? Falula, aya ya kwanza, tawilatun, ni ndefu. Wathania, na aya ya pili, kasiratun, ni fupi, kama tulivyoziona. Na naongeza kuzisoma, wengine pati kuamka, wengine wamelala mapema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hiyo aya ya kwanza akasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim wabashiril ladhina amanu wa amilus salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Ndefu. Aya pili ya 82 Allah Jalla Jalalu akasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim walladhina amanu wa amilus salihat ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Kwa hivyo ya kwanza ni ndefu na ya pili ni fupi. Na wakasema wanavyuoni hawa wa tafsiri, wakilahuma, na aya mbili zote hizo, fi fasahatin kamila, ziko katika ufasaha uliokamilika kabisa, katika ufasaha uliokamilika kabisa. Ukisoma unaisikiliza vizuri kabisa hii fupi, kama unavyoisikiliza vizuri kwa uzuri kabisa ile ambayo ni ndefu. Zote zinafanana katika maana, ingawaje moja ni ndefu na moja ni fupi, lakini zinafanana katika maana yake. Kwenye aya hizi mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha sababu za kuingia peponi. Mtu ataingia peponi tu hivi hivi, akae ulimwenguni we yuala akinwa, yuala akinwa, akilala, ndio mambo ya duniani. Kula, kunwa, kulala, kula, kunwa, kulala, kula, kunwa, kulala. Akitaka kuongeza atataka kuoa, aoe. Ameongeza kazi ya ngapi? Ya tatu. Kula, kunwa, kulala, kula na kunwa na kuoa. Rotini, kula, kunwa, kulala. Watu wengine wanaishi hivyo duniani, hawana lolote wanalolifanya. Ataraji ya kwamba akiondoka ulimwenguni kwa Mwenyezi Mungu pia akapate mazuri kama yale aliyokuwa nayo duniani. Hapana, walioamini na kutenda mema ndio ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda waangalia huko. Kulingana na hizi aya ambazo tumezisoma, zimetupa sababu za mtu kuingia peponi. Kitu gani kitamfanya mwanadamu hasa Muislamu aingie peponi? Wakasema wanavyuoni wetu, kulingana na aya hizi ambazo tumezisoma, fa asbabu dukhuli aljannati sababan, sababu za kuingia peponi ni sababu mbili. Kulingana na hizi aya ambazo tumezisoma hivi sasa, imetaja sababu mbili zitakazomfanya Muislamu aingie katika pepo. Asababu al-awwalu, sababu ya kwanza, al-imanu billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu kubwa kabisa ya kwanza ya kufanya wewe uingie peponi ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asababu thani, sababu ya pili, al-amalu as-salihu, ni kutenda mambo mema, ni kutenda mambo mema. Hizo ni miongoni mwa sababu ambazo zitakuja inshallah tutazitaja, zitakazomfanya mwanadamu aingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya kwanza al-imanu billahi, sababu ya pili al-amalu as-salih.
Ni kutenda mambo mema au ni kutenda amali njema. Wanavyuoni wetu wakatuambia, wakauliza suali, ma huwa al-iman? Imani ni nini? Tunasema sababu ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hiyo imani ni kitu gani? Imani ni nini? Kwenye majibu ambayo nataka uyasikilize kabisa, ambayo yatakufanya wewe nawe uwe unatafuta njia za kwenda peponi. Wakasema wanazuoni wetu, al-iman, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza huwa al-i'tiqadu bil-qalb, ni kuitakidi kwa moyo, moyoni kwako, moyoni kwako, sio hapa kwenye ulimi, moyoni kwako. Moyo. Namuomba yule aliyelala amke asikize maneno mazuri kabisa haya, kisha ndipo arudi kulala. Sababu ya kwanza, al-i'tiqadu bilqalbi, ni kuitakidi kwa moyo. Nini? Alla ilaha, ya kwamba hapana mola anayestahiki au anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maisha yako uwe na dhanna njema kabisa ya kwamba hapana Mungu au mola anayestahiki, anayefaa kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu yule ambaye waadhini katika ulimwengu mzima wote, kila ikifika time ya sala wanamtangaza Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Huyo ambaye yuanadiwa katika ulimwengu mzima, Allah ndiye anayefaa kuabudiwa kuliko wewe kufanya mambo mengine ambayo hayafai. Al-imanu, imani huwa al-i'tiqadu bilqalbi, ni kuitakidi kwa moyo, anna an la ilaha, ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, alla maabuda bihaqi, ya kwamba hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki, hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Tatu, alla khaliqa lihadha alalam, ya kwamba hakuna muumba wa ulimwengu huu illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo imani, weka katika moyo wako. Mambo mangapi aliyoyataja hapo? Mambo matatu. Haya, nasema tena, imani nini? Iman huwa al-i'tiqadu bilqalbi, ni kuitakidi ndani ya moyo wako. Upo rafiki yangu, na usihuzunike, yale maneno ya jana wachana naye. Al-imanu, imani, al-i'tiqadu bilqalbi, ni kuitakidi ndani ya moyo, alla ilaha, ya kwanza hiyo, alla ilaha, ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, alla maabuda bihaqi, uamini ya kwamba hapana anayefaa kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Tatu, alla khaliqa lihadha alalam, ya kwamba hakuna muumba wa ulimwengu huu illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mchanganyiko wa mambo matatu haya tuliyotaja, hiyo ndio inaitwa nini? Inaitwa imani. Wataka kuwa ni muumin mpaka uwe na sifa hizo tatu ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako ndipo utaitwa ni muumin. Allahu jalla jalalu atawaambia malaika wake, mja wangu huyo ni muumin, kwa sababu ana sifa tatu hizo ndani ya moyo wake. Nne, wa anna Muhammadan, na aamini katika moyo wake ya kwamba Muhammadun sallallahu alaihi wasallam rasulullah, ni mjumbe wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Ndipo utakuwa muumin. Moja ukilikosa katika mambo manne hayo, bado wewe hujakuwa muumin.
Moja likikosekana katika moyo wako miongoni mwa mambo mane haya, bado mwanadamu hajakuwa muumini, bado mwanadamu hajakuwa muumini. Kisha baada hapo, ili uitwe kwamba wewe ni muumini, chambeleshi wanavyooni, al-amalu as-salihu ni kutenda mambo mema. Nishaamini ya kwamba hapana mola anayestahili kuabudiwa kwa haki ila yeye Allah. Hapana mola anayefaa kufanya nini? Naam, ndio kumwamini Mwenyezi Mungu. Kwanza ni kuamini kwamba la ilaha illa Allah, pili waamini la maabuda bihaqin illa Allah, tatu naam, kila kitu aliyekiumba nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nne, ya kwamba Muhammadun sallallahu alaihi wasallam Rasulullah. Ndio ile miadhini yote akisema hiyo shahada lazima kuwe na shahada anna Muhammadan Rasulullah. Mambo mane haya ndio yanayofanya Muislamu au binadamu kuwa ni muumini. Alafu pili, al-amalu as-salihu ni kutenda mambo mema, ni kutenda mambo mazuri mema kabisa ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ameagiza waja wake wayafanye. Kutenda mambo mema ambayo Allah Jalla Jalalu ameagiza waja wake wayafanye. Tuje katika Qur'ani tukufu, tuje katika Qur'ani tukufu tukisoma aya ya 18 ya Surat Ali Imran. Tusome aya ya 18 ya Surat Al Imran. Allahu Jalla Jalalu akasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Nasema tena, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwa al-azizul hakim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyo, shahida Allahu, ameshuhudia Mwenyezi Mungu mwenyewe, annahu, ya kwamba la ilaha illa huwa, hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye katika ulimwengu huu. Yeye mwenyewe ni shahidi ya kwamba hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, kulingana na mambo yote ambayo ameyafanya yeye katika ulimwengu huu. Kwa nini aabudiwe mtu mwingine? Hakuna mwingine anayefaa kuabudiwa isipokuwa yeye. Ameshuhudilia yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Na wewe nawe unaisikiliza Qur'ani uwe ni shahidi ya kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Haya, kadhalika wal malaikatu, na malaika kadhalika wameshuhudilia jambo hilo. Wa ulul ilmi, na wale waliopewa ilmu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika wanashuhudilia jambo hilo. Qa'iman bil qisti, Mwenyezi Mungu mwenyewe amesimama kwa uadilifu na kuyaangalia mambo yake na kuyatengeneza mambo yake, ya kwamba yeye mwenyewe ndiye muumba na yeye mwenyewe ndiye anayefaa kufanyiwa kila kitu. Mwenyezi Mungu ambaye Al-Azizu, mwenye nguvu asoshindwa kwa nguvu zake, alafu Al-Hakim, mwingi wa hikma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mwenyezi Mungu ambaye ana nguvu, hakuna anayezifika nguvu zake. Chochote anachotaka kukifanya katika ulimwengu huu atakifanya bila ya kuzuiliwa ni mtu yoyote. Ndiyo maana mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala akasema katika kitabu chake kitukufu, innama amruhu idha arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akitaka jambo liwe hutamka harufu mbili, kun, kafu na nun, kun, jambo linakuwa chambilesho wanavyoona, jambo linakuwa katikati baina ya nuni na kafu, kafu na nuni, hapa katikati yake kuna nini? Kuna kitu gani katikati yake? Hakuna kitu. Lakini jambo anakilitaka Mwenyezi Mungu linakuwa Katikati haraka zaidi, katikati baina ya kafu na nini na nuni, ile kun ilo lishakuwa tayari akilitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe ukitaka kuja msikitini mpaka kwanza uoge, uvae nguo, uwaambie watu wako viatu vyangu viko wapi, nileteeni, alafu utafute tuktuk siku hizi ndipo uje wapi msikitini. Unatukua laweza kutukua saa nzima hoja zako msikitini leo, hasa kulingana na jamming zilizoko barabarani. Allahu jalla jalalu na amri yake ni baina ya kafu na nuni, jambo linakuwa innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Huyo ni Allah jalla jalalu, ni Allah jalla jalalu. Kwenye aya hii ambayo nimesoma, aya 18 ya Surat Ali Imran, wanavyuoni wetu wanasema maneno yafuatayo. Wanasema ya kwamba hapa kuna mambo mawili muhimu, au kuna majambo iliyo sawa, mambo mawili muhimu. La kwanza, innal aya, hakika aya hii ya 18 ya Surat Al-Imran zakarat, imetaja thalatha shahadati, shahada ngapi? Tatu. Imetaja shahada tatu. Ash-shahadatu al-ula, shahada ya kwanza, shahadatu Allah ta'ala ala nafsihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajishuhudia yeye mwenyewe nafsi yake. Kwa nini? Alla ilaha illa huwa, kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, wahdahu, yeye pweke, la sharika lahu, asokuwa na mshirika. Wa huwa, na yeye, sikilizeni maneno magumu kabisa haya anayasema hapa. Wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala ma kana kabla khalqi makan, yuko pale pale alipokuwa kabla hajaumba pahali. Tumeelewana na maneno haya? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pale pale alipokuwa kabla khalqi makani, kabla hajaumba pahali. Wewe ukimwambia mwenzio pisha pahali pangu, una maana gani? Aondoke wapi? Pale pako pao mpako ulipatengeneza wewe. Ukimwambia mtu hebu ondoka hapa pahali pangu mimi nikae pale, pahali ulipatengeneza wewe, palitengenezwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sehemu zote za ulimwengu huu ni za nani? Za Mwenyezi Mungu. Lakini binadamu wajichagulia hapa mpango, hapa mpango, hapa mpango, tena wakauziana. Mimi nakuuzia hapa shilingi 2000, nakuuzia hapa shilingi 3000, ila hali ya kwamba ardhi yote hiyo ya nani? Ni ya Allah Jalla Jalal. Mwenyezi Mungu kabla, ngoja niseme neno kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu kabla hajaumba ardhi, Mwenyezi Mungu kabla hajaumba ardhi, ndugu zangu, kulikuwa na nini? Nataka mtu ajichague anijibu vizuri kabisa, aseme mimi nitajibu. Mwenyezi Mungu kabla hajaumba ardhi kulikuwa na nini? Hii ardhi kabla haijaumbwa hii ambayo sasa tuko juu yake, maana sisi tuko juu ya ardhi hii. Ardhi kabla hajaitengeneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulikuwa kuna nini? Ha? Nani? Mbingu pia imeumbwa. Mwenyezi Mungu akaziumba mbingu na ardhi. Khalaqa as-samawati wal ardh, ameumba mbingu na ardhi. Kabla hajaumba mbingu na ardhi, umeongeza ardhi na mbingu na mimi na kuongezea. Kabla hajaumba mbingu na ardhi kulikuwa kuna nini? Aliyosema yeye? Moshi. Moshi si kiumbe.
Kiumbe. Kwa hivyo ilikuwa hakiko pia kabla hakija kutengenezwa. Ikiwa moshi ni kiumbe, nao huo moshi pia ilikuwa hakuna. Ila Mwenyezi Mungu naye alifanya kuumba moshi. Kijana wangu ataka kunijibu, naona niangalia vizuri. Amevumbua mbingu na ardhi, ndio maana ya badiu samawati wal ardhi, ilikuwa hakuna. Fa abda'ahuma, akazileta. Ilikuwa hakuna, akaileta mbingu huko juu. Khalaqa sab'a samawati tibaka, juu yetu huko ziko mbingu saba, moja juu ya nyingine, alafu akatengeneza hii ardhi. Huko mbinguni chaguo lake Mwenyezi Mungu akawaweka malaika wake, na katika ardhi hii akatuleta sisi na viumbe wengine, wanyama nini nini, akatuleta katika ardhi hii. Wale wanyama na viumbe wengine tuliletewa sisi ili tupate kula, tupate samaki, tupate nyama na tule. Lakini ilikuwa hakuna mbingu, ilikuwa hakuna ardhi hii. Kitu gani kilichokuweko? Hakuna ajuae. Naona shekhe na mkono. Hakuna ajuae kitu gani kilichokuweko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani inasema huwa al-awwalu wal-akhiru, yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, wadh-dhahiru, na ndiye anaonekana waziwazi, wal-batinu, na ndiye aliyeko ndani asiyeonekana waziwazi. Kwa Mwenyezi Mungu ndiye wa mwanzo katika masala haya ya vitu tunavyoviona. Yeye mwenyewe huwa al-awwalu, ndiye wa kwanza. Tena njoo katika Qur'ani yake Mwenyezi Mungu akasema qul huwallahu ahadun, sema Mwenyezi Mungu ni yeye peke. Allahu as-samadu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Ukiona haja zote usiende pahali pengine, nenda kwa nani? Wa Allah jalla jalal. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna yoyote anayefanana na yeye. Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu Allah jalla jalalu yuko pale pale alipokuwa kabla hajaumba viumbe hivi vyote, yeye yuko pale pale alipokuwa. Ndio maana ya maneno nilikuwa nikiyasema, pale pale alipokuwa kabla hajatengeneza hivi vyote vyote hivi, mpaka leo yuko hapo hapo. Ndio haya maneno ya wanavyuoni, wa huwa ala ma kana kabla khalqi al-makan, yeye Mwenyezi Mungu yuko pale pale alipokuwa kabla hajaumba pahali. Tunakusudia pahali nini? Mbingu, ardhi, watu, binadamu. Yeye yuko pale pale peke yake, ahadu, peke yake. Ndipo akaleta viumbe wake, kila kiumbe akakiwekea maisha yake. Huyo ndiye Allah jalla jalaluhu. Wewe wataka kusema wataka kushindana na Mwenyezi Mungu, utaweza hivyo? Humwezi. Ndugu zangu, nasema tena maneno haya makubwa. Tumetaka kusikiliza Qur'ani, tumetaka kusikiliza darasa. Qur'ani ina maneno makubwa makubwa kabisa, makubwa ambayo mwanadamu saa nyingine wengine wakiyasikia maneno husikia choo akainuka akaenda chooni, akaenda haja we, akakidhi haja zake, kisha ndipo akarudi. Akiweza kusikiliza darasa akasikiza, hakuweza huyo akaenda zake, tumbo la muuma kwa yale maneno makubwa aliyoyasikia. Kwa hivyo Allahu jalla jalalu, Mwenyezi Mungu mtukufu aliotukuka, asokuwa na mfano, yeye pekee, ambaye lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hana chochote kinachofanana na yeye. Mwenyezi Mungu huyu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ala makana, yuko pale pale alipokuwa, vile vile alivyokuwa kabla khalqi almakani, kabla hajaumba pahali, kaja hajaumba mbingu, hajaumba ardhi, hajatuumba sisi, yeye yuko pale pale, hakuna mabadiliko yoyote ambayo yamebadilika kwake. Wewe upo ndugu yangu? Haya, huyo ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye sisi tunamwabudu, ndiye Mola wetu.
Kila tukiswali kila siku tunamwabudu yeye, tunamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwa sababu kuna mambo makubwa makubwa sana ambayo mwanadamu akiyafikiria ni mambo ya ajabu sana kwake yeye. Yatosha ili kumuumba kwa yeye mwanadamu ameumbwa ni Allah jalla jalla jalal. Kuomba kutoka wapi? Yakhruju min baini sulbi wa tarai. Ni kweli au si kweli? Nani anapinga katika ulimwengu huu ya kwamba mwanadamu yakhruju min baini sulbi wa tarai innahu ala raji laqadir. Baini sulbi wa tarai falyanzur al-insanu mimma khuliq khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baini sulbi wa tarai. Ni kweli au si kweli? Maneno ya kweli kabisa. Yote anafanya ni Mwenyezi Mungu. Mungu huyo ambaye amefanya mambo hayo yuko pale pale mpaka sasa, yuko pale pale vile vile alivyokuwa, wala hana mabadiliko yoyote. Ad-daimu wa milele al-abadi, ambaye hana kumalizika katika ulimwengu. Mwanadamu anaondoka, kisha kule ni siku ya Kiyama zawadi atapata kwa Mwenyezi Mungu, amuingize ndani ya pepo milele na yeye akae milele. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika hao inshallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anashuhudia peke yake kwamba ndiye muumba wa ulimwengu huu na yuko peke yake katika ulimwengu huu. Pili, katika aya hii inataja shahada ya malaika. Malaika wanashuhudia wote alla ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, ya kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila yeye peke yake, hana mshirika Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu. Shahada ya tatu ni shahada ya Mwenyezi Mungu akawataja ulul ilmi, wale walio na elimu. Sijui walio na elimu wakaa wapi? Watu walio na elimu wanakaa pahali gani? Ambao Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba pia wanashuhudilia ya kwamba wanashuhudilia wao kwamba hapana mola katika ulimwengu huu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wao wanakaa pahali gani? Ulul ilmi. Katika hii ardhi mkienda wapi nitawapata? Nijue kwamba hawa ndio ulul ilmi, hawa ambao wanashuhudilia ya kwamba hapana mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Tawajua vipi? Mu'min. Ulul ilmi hakusaja mu'min. Iza kwa mtu hana jualo lakini ni ana imani, lakini hana ilmu. Hana ilmu lakini imani anayo. Mambo makubwa hayo. Malaika wanashuhudia ya kwamba hapana mola katika ulimwengu huu isipokuwa Allah muumba, na ulul ilmi, wale walio na elimu wa Mwenyezi Mungu amewapa ilmu, kadhalika wanashuhudia jambo hilo, alla ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, ya kwamba hapana mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Wenye kupewa ilmu ni zawadi ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Wenye kupewa ilmu wale ni zawadi ya Mwenyezi Mungu. Maanake Mwenyezi Mungu anasema fattaqullaha wa yuallimukumullah. Sasa mpaka umche Mwenyezi Mungu ndio utapata ilmu. Mwenyezi Mungu atakupa ilmu, sio kwamba kila mmoja ambaye yuko pale ana ilmu.
Wako watu wengi Mwenyezi Mungu aliwapa ilmu, hapana shaka. Kuna watu wengi kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ilmu, mitume na wasiokuwa mitume. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza masuala ya ilmu kwa ufasaha sana, utayaelewa ukisoma habari za Mtume Daud alayhi salam. Allahu jalla jalaluhu katika Qur'ani yake anasema, walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi Faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin wa waritha Sulaimanu Daud wa qala ya ayuha an-nasu ullimna mantiqa at-tayr. Mantiqa at-tayr ni lugha ya ndege. Nabii Suleiman alikuwa akizungumza lugha ya ndege. Ndege akisema, kunguru ikisema kwa kwa, na yeye akijibu kwa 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 kwa. Kunguru likijua Nabii Suleiman anaambia nini, anakwenda kule alikoambiwa. Azungumza na ndege na wanyama, na Mwenyezi Mungu alimpa ilmu ya ziada hata kuliko mwanawe Daud. Naam, babake ambaye ni Daud alayhi salam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wengine aliwapa elimu amewadhihirisha wazi wazi kama Daud na mwanawe Suleiman. Walaqad ataina Dauda wa Suleimana ilma. Sasa wewe wataka kujua walikuwa na ilmu gani, ni ufanye mtala, ufanye utafiti elimu aliyokuwa nayo Nabii Daud alayhi salam na ilmu aliyokuwa nayo Nabii Suleiman zilikuwa ni ilmu gani? Ufanye utafiti kabisa ujue kwamba hizo ni ilmu zilitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wale waliopewa ilmu Mwenyezi Mungu amewatukuza, amewapa sehemu ya utukufu, kwa sababu ilmu si rahisi, si rahisi kila mtu kuwa na nini, kuwa na ilmu. Kisisi leo kileo elimu mpaka usome tangu ni mchanga we usomeshe kuanzia alifu b t c A B C D mpaka ukue na kusoma we mpaka kileo waambiwe huyu ampata degree, huyu ana master, huyu ni nini, ni profesa. Hao ni wanavyuoni hao. Sio yote leo anaambiwa huyu ana master degree ni mwenye elimu huyo. Si master degree hivi hivi, hiyo ni ilmu, ni sifa ya nini? Ya ilmu. Yule ni profesa, hiyo ni ilmu. Kama alikuwa hana ilmu hangeitwa profesa, kama alikuwa hana ilmu hangeambiwa kwamba ana shahada ya nini? Ya master. Hizo ni elimu hizo. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu wengine amewapa ilmu, lakini wengine wamezipata kwa kupewa ni Mwenyezi Mungu zawadi, kama Nabii Daud na Suleiman walipewa kama zawadi. Mtume
Ilmu ya kwanza lazima umtambue Mwenyezi Mungu mwanzo. Mwenyezi Mungu fa'lam annahu la ilaha,
na
fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ilmu ya kwanza fa'lam, fa'lam inatokana na neno ilmu.
huyu anaambiwa maneno hayo ni yule ambaye ashakuwa mtu mzima na akili, sio yule mtoto. Mtoto yuanza kufundishwa kutoka kwao, anafundishwa wewe kutoka kwao mpaka awe mkubwa. Lakini huyu unasema naye maneno hayo ni yule ambaye amepewa zawadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wengine huwapa zawadi, akiamka akiinuka hivi ajiona kila akifanya jambo yualijua, kila akifanya jambo yualijua, kila akifanya hivi yuwajua. Hiyo ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Allahu Jalla Jalal, ni zawadi.
Nasema ile ilmu ya kwanza, ngazi ya kwanza lazima mtambue Allah mwanzo. Fa'lam
Lakini nani anayemtambua Allah mpaka awe mtu mzima kwanza?
mwenye ilmu.
Mwenye elimu naye mpaka mtambue Allah. Lakini yule ambaye amekuja nayo kutoka huko utotoni, si yule ambaye ampewa zawadi. Yule ambaye ampewa zawadi Mwenyezi Mungu amemchagua tu, jaiza inaitwa, amepewa zawadi. Lakini wewe ambaye wataka kuwa na ilmu, wataka Mwenyezi Mungu akusaidie, sasa kwanza ndio hiyo fa'lam annahu la ilaha illa huwa, jua kwamba hapana mola anayestahili kuabudiwa kwa haki, ujilembeleze, umbembeleze Mwenyezi Mungu ili akusaidie. Bila hivyo hawezi kukusaidia Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno mazuri kabisa ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ambayo anatufundisha katika Qur'ani yetu. Changilisho wanavyuoni. Jambo la pili ambalo nataka kulitaja katika masuala haya, jambo la kwanza ni kwamba aya imetaja shahada ngapi? Tatu. Aya imetaja shahada ngapi? Tatu. Jambo la pili, wanavyuoni wetu wanasema ni yale maneno waliyosema wanavyuoni wetu katika ulimwengu huu. Sikiliza maneno ya wanavyuoni. Wamesema wanavyuoni wa tafsiri, wakasema fi hadhihi al-aya, kwenye aya hii Aya gani hiyo ambayo nimeisoma, aya 18 ya surati Ali Imran? Wanasema fi hadhihi alaya, kwenye aya hii dalilun, kuna ushahidi kamili ala fadli alilm, kuhusu ubora wa nini? Wa ilmu. Na shahidi kamili ala fadli alilm, kuhusu ubora wa ilmu, wa sharafi alulama, na utukufu wa wanavyuoni, wa sharafi alulama, na utukufu wa wanavyuoni, wa fadlihim, na fadla zao. Kwani fa innahu law kana ahadun, lau kungelikuwa na mtu yoyote ashrafa min alulama, ana ubora zaidi kuliko wanavyuoni, la qaranahu Allahu bismihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeliwachanganya na jina lake, wasmi malaikatihi, na jina la malaika wake, kama qarana isma alulama, kama alivyochanganya jina la wanavyuoni. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm, kuonyesha kwamba wanavyuoni wana sharafu kubwa na fadhila kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana amewaweka katika nambari ya tatu. Kwanza yeye Allah Jalla Jalalu, pili malaika wake, tatu wanavyuoni. Tatu wanavyuoni. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachanganya pamoja na malaika wake. Lau kungekuwa mtu mwingine ambaye ana utukufu naye angelimuingiza hapa. Qalu, wakasema hawa wanavyuoni, waqala ta'ala, na alimesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi sharafi ilmi, kuhusu kuutukuza au utukufu wa ilmu, alisema linabihi sallallahu alaihi wasallam, kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qur rabbi zidni ilma, sema ewe Muhammad, rabbi, ewe Mola wangu, zidni ilma, nizidishe ilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake aombe elimu yake izidi, kwa sababu ni kitu bora bora kabisa katika ulimwengu huu kuliko kitu kingine chochote. Ndio Mtume alayhi salatu wasallam kwa saa zote anamuomba Mwenyezi Mungu amzidishie elimu. Na nyinyi mwaionaje elimu alopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Haina kifani. Elimu aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa ameletewa maneno makubwa, wahi, Qur'an. Jibrili waja paka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa katika kitongoji kwa watu ummiyuna, wasiojua kusoma wala kuandika. Mtume alayhi salatu wasalam amezaliwa huko Makka, inda al-ummiyina, kwa watu wasiojua kusoma wala kuandika. Mwenyezi Mungu akamleta Mtume Muhammad kwao kama mjumbe wao, halafu akamleta na malaika Jibril kuja kumfundisha Mtume alayhi salatu wasalam mambo makubwa kabisa. Akamwanzia na ikra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Akamwambia kwanza ikra, soma, ili hali ya kwamba Mtume amezaliwa pahali ambapo watu hawajui kusoma. Elimu aliipata hakuipata? Elimu kubwa kabisa. Mpaka leo ukiusoma msahafu ulio na sura 114 utaona mambo ya ajabu kabisa katika msahafu huo, ambao msahafu huo ulihifadhiwa ni mtume alokuwa hajui kusoma wala kuandika. Mambo makubwa kabisa akayahifadhi, na yeye akayahifadhisha wa masahaba zake na watu waliokuja baadaye, na wao wakaanza kuhifadhi hifadhi. Tulio wavivu ni sisi tu, tulio wavivu ni sisi tu. Uweza kuona watu pahali wakaa barazani, wengine ukitaka kuwapa mitihani hata kusoma suratul Fatiha hawajui, lakini Waislamu na kofia nzuri na kanzu nzuri, hata kusoma suratul Fatiha hawajui, wala kujishughulisha pia hawataki. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam alizaliwa katika kitongoji cha Maka cha watu wasiojua kusoma wala kuandika, akamletea malaika wake, akaja akamletea wahi, akamfundisha elimu kuanzia pale, akamwambia ikra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Huko Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake, wa qur rabbi zidni ilma, sema Mola wangu nizidishie elimu. Kweli mtume alayhi salatu wasalam akazidishiwa elimu ya ajabu, akawa na ujuzi ambao hakuupata mtu mwingine katika ulimwengu huu, ambao hakuupata mtu mwingine kabisa katika ulimwengu huu. Wakasema wanavyuoni hawa, falau kana shay'un, lau kungekuwa na kitu ashrafa min alilmi, ambacho ni bora kuliko elimu, la amara Allahu ta'ala nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, angemtume Mwenyezi Mungu angelimwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam an yasalahu almazida minhu, amuombe amzidishie. Lakini madam aliomba, aliyamwambia Mwenyezi Mungu amzidishie Qur'ani, amzidishie ilmu. Kwa hivyo ilmu ni ndicho kitu bora kabisa zaidi watu kufanya nini, kukimbilia katika ulimwengu huu kwanza kabla mambo mengine yoyote. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa qur rabbi zidni ilma, sema ewe Muhammad, Mola wangu nizidishie elimu. Yote hayo ni miongoni mwa yale ambayo tunayazungumza kwenye darasa yetu ya leo, katika sababu za kuingia peponi. Ili watakaoingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fuatilia sababu hizo. Sababu ya kwanza tukasema al-imanu billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, bil i'tiqadi bil qalb, kwa kuitakidi moyoni, wanutqu bil lisan, na kutamka kwa ulimi. Moyo wako vile ilivyo ndani ya moyo wako imani, ilivyo ndani ya moyo wako imani yako unavyoamini, kadhalika uitangaze waziwazi hadharani mbele za watu. Yale ambao unaamini katika moyo wako uyatangaze mbele waziwazi. Ndio huambiwa fulani ametamka shahada, fulani ametamka shahada, kwa maana kwamba ameyatoa yale yaliyoko moyoni kwa ulimi wake akayatangaza kwa watu. Amesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwa moyo wake. Usiweke moyoni tu, wala usitamke moyoni ili hali ya usitamke kwenye ulimi wako ili hali ya kwamba kwenye moyo hakuna kitu. Unalolitamka na ulimi wako liwe liko moyoni, na lile lililoko moyoni uweze kulitamka kwa ulimi wako. Ukitamka kwa ulimi wako ndio unaitwa ni Muislamu, fulani ni Muislamu. Umelitoa katika moyoni ukalileta hadharani. Kwa hivyo uwe unaamini moyoni kama unavyotamka katika ulimi wako, zote ziwe ni sawa sawa. Alla ilaha, ya kwamba hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Sababu ya pili miongoni mwa sababu ambazo zitamfanya mwanadamu aingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-amalu as-salihu, ni kutenda mambo mema. Huko kutenda mambo mema basi sio kazi rahisi. Kutenda mambo mema sio kazi rahisi. Ni kulingana na wakati wangu nazungumza masala mamoja tu katika masala haya ya kutenda mema ili tukamilishe darasa yetu insha Allah taala. Tukija katika surat Al-Anfal, kwenye aya za pili mpaka aya 4, kuanzia aya ya pili mpaka aya 4, Allahu jalla jalalu anasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim, innamal mu'minuna allazina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun allazina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum rizqun lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Waumini hao, sema tena aya ya pili mpaka ya nne katika sura Al-Anfal. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Hao ndio waumini. Tuhesabu kwa vidole vyetu. Innamal mu'minuna, hakika waumini wa kweli, alladhina, ni wale ambao idha dhukira Allahu, pindi akitajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao hufanya kicho. Wakisikia Allah yuwatajwa pahali popote, moyo unaanza kushtuka na kufanya kicho. Kushtuka na kufanya kicho kwa ajili ya kutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mojawapo wa alama za nini? Za imani. Ni mojawapo wa alama za imani. Haya, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na waumini pindi wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu, wa idha tuliyat alaihim, ndio hiyo, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na pindi wanaposomewa aya zake, zadatuhum imana, zile aya zinawazidisha imani. Asema kumbe hili nilikuwa silijui, kwa hivyo hili ni lazima kwa muumini alifanye kuanzia leo. Kuanzia leo inshallah taanza kulifanya. Akifika nyumbani awaambia watoto wake, wanawe, kewe, mwajua wanangu, nilikuwa sijui mimi ya kwamba kitu kadhaa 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 lazima Muislamu akifanye, lakini leo nimesikia maneno hayo. Kuanzia leo wanangu, mkiniona nenda makosa kimakosa makosa kuhusu jambo hilo, nirekebisheni, nirekebisheni. Imani yake imefanya nini? Imezidi. Alikuwa kitu hakijui, kumbe ni lazima Muislamu akifanya, pale pale imani yake inazidi, inaongezeka digrii zake za imani. Anawaambia watu wake na kuwatangazia, anajulikana wazi wazi ni watu wake kwamba baba jambo fulani ametuambia tulifanye na yeye alifanye. Kwa hivyo hiyo ni alama ya kuzidi imani, unaonekana unafanya kila siku. Wa ala rabbihim yatawakkalun, waumini ni wale ambao kwa Mola wao peke yake wanajitegemeza. Mambo yametokea katika ulimwengu huu, watu wengine wanakwenda mizimuni, wakati wengine wanakwenda wapi, asikia au mwene hapa sijui nini, kila siku nasumbuka, twenda kwa mganga katwe ramli. Ushaona, wanamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni wapungufu wa imani. Mu'min ni yule ambaye Qur'ani ikisoma, aya za Mwenyezi Mungu ikisoma, anajitegemeza kwa Mola wake. Kumbe hili lilikuwa halifai, kumbe hili naweza nikalifanya wakati wowote bila kujali chochote, bila kuogopa chochote. Aanze pale pale kulifanya na kujitangaza kabisa hadharani mbele za watu ya kwamba yeye yualifanya hili kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka tulifanye. Hao alladhina, waumini, alladhina ni wale ambao yuqimuna salata, wanasimamisha swala. Kuna kuswali na kusimamisha swala, kuna kuswali na kusimamisha swala. Tofauti yake ni nini? Nani ataniambia ndugu zangu? Kuswali na kusimamisha swala. Fulani yuwaswali, fulani yuwasimamisha swala. Kusimamisha swala ni kufanyaje?
Kuswali kwa wakati wake, kuswali kwa wakati wake na khushu, kusimamisha swala, kusimamisha swala, kuswali kwa wakati wake na uwe na khushu ni kumeweka uzima.
Naam, ni kuswali kwa wakati wake kwa khushu. Kuswali kwa wakati wake na uwe na khushu. Ndiyo, ongeza.
Na hiyo na ile kuswali ni ile kuswali, lakini
Bado hujamaliza, ushamaliza kusimamisha swala. Na mawili, kusimamisha swala na kuswali na Na wakati wake.
wakati
Hiyo. Asema kusimamisha swala ni kufanyaje vile?
Kuwa na khushui,
Ni kuwa na khushu. Alafu leo la mwanzo tulisema
ni kuwa na khushui na hakika kuwa wazungumza na Maulana subhanahu wa ta'ala.
kuswali kwa wakati wake kama alivyosema. Mtu unaswali kwa wakati wake. Kipindi kikifika wewe ushasimama mbele ya Mola wako. Upo msikitini kama hapa, msikiti huu ungelikuwa na waswali wote wasalihina wanakuja katika time moja, ingekuwa hautoshi. Ingekuwa ni masala ya kwamba ufanye nini, upanuliwe. Lakini kuna wengine waja, wengine hawaji. Hao wengine wanachelewa kuja, nakuja baadaye, anakuja na swali peke yake, Allahu Akbar, rakaa zake tatu anatoka peke yake, huyo yuende zake. Kuswali kwa wakati wake, kuswali kwa wakati wake kwa khushu kama alivyosema, kujilembeleza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikose kipindi hata kimoja. Lau utakosa kipindi kimoja, hata kula huwezi kula mpaka wa kwanza ufanye nini? Hiyo swala uiswali. Na kuna watu wengine hula wakalala mpaka asubuhi, ile hali ya kwamba amelala bila kufanya nini? Bila ya kuswali. Naam.
Kwamba kila siku waendelea na swala.
Ni kwamba kila siku endelea na swala. Hilo jambo la lazima hilo, maana lazima hiyo. Sio kwamba uswali leo kesho huswali utakuwa hujakuwa muumini, bali uswali kila siku bila kuacha hata siku moja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana pale ambao wanasimamisha swala na wanasimamisha swala ndio anawataka, alladhina yuqimuna salata, wawe ni wale wanaosimamisha swala, wa mimma razaqnahum, na miongoni mwa vile tulivyowaruzuku, yunfikuna, na wao wanatoa kuwapa wezi wao. Kuna watu wengine Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu amewaruzuku, alhamdulillah, ana nafasi ya kutosha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa nafasi ya kutosha amwangalie yule ambaye hana, kwa sababu yule aliye na nafasi ya kutosha ampewa ni nani huyo? Ni Allah Jalla Jalaluhu, ndiye aliyempa. Na wewe utafute wale ambao hawana uwape. Ndivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo waumini wa kweli ni hawa ambao wametajwa hapa katika hizi aya, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mambo mangapi hayo? Matano. Mwenyezi Mungu asema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli, hao ndio waumini wa kweli. Walio kinyume na hivyo si waumini wa kweli. Haweza kuwa yuenda katika imani lakini hajafika. Mwenyezi Mungu atawapa nini? Lahum darajatun inda rabbihim, watapata daraja kubwa kubwa mbele ya Mola wao huko siku ya Kiyama. Wa maghfiratun, na wataupata msamaha wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Wa rizqun karim, na riziki iliyo nzuri kabisa, na riziki iliyo nzuri kabisa. Na wakifika siku ya Kiyama, Allah yale aliyoko kule hata ni ajabu kabisa, namna alivyo mazuri, namna alivyo mazuri. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Hivyo ndivyo anavyotuambia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Yako mengi kabisa ambayo hatutoweza kuyamaliza na wakati wetu umemalizika. Zimebakia dakika 5 tu, na ziata dakika 5 akiba au zawadi kwa nyinyi. Pengine mtu ana neno ataka kuniuliza aniulize inshallah. Mengine tutakamilisha inshallah. Kesho ni juma ngapi? Kesho Alhamisi tuna darasa yetu ya kesho Alhamisi inshallah, tutakuja kuyakamilisha yale ambayo yamebakia hapa insha Allah taala. Tunakomelea hapo leo inshallah. Na kalam. Hapo na kalam.
Shukran. Tafadhali. Unasema Kiarabu au Kiswahili? Sauti kidogo sisikii. Unazungumza Kiarabu au Kiswahili? Kiarabu. Toa sauti sisikii, sisikii manake. Ndio maana nakuuliza.
Kaifa man taraka salata fi nahari Ramadhan,
Naam? Kaifa?
man taraka salata fi nahari Ramadhan fasawmuhu batil, yani atakayewacha swala siku ya mchana, siku ya Ramadhani, saumu yake ni batil.
Masala ya anasema mwenye kuwata swala mchana wa Ramadhani, saumu yake hal huwa batil am laysa batil? Masala ya kuwata swala mchana Ramadhani hayahusiani na mambo ya saumu. Saumu ni kitu mbali, ruknu min arkani alislam wa salatu ruknun min arkani alislam, hazihusiani. Ukiwa hukuswali pengine leo useme je, swala yako inakubaliwa au haikubaliwi? Nani ajuae? Allahu jalla jalalu ndiye anajua mambo haya kwamba inakubaliwa au haikubaliwi. Maanake hata hiyo yetu tunayoswali sisi, ni nani ajuae kwamba inakubaliwa? Umetekeleza tu, umetekeleza tu. Lakini hal anta ta'lam idha sallaita anna salataka maqbula? La tadri. Yani laysa hunaka ahadun yadri anna hadhihi salatu maqbula wala hadha as-sawm maqbul. Naqul innahu lam yuaddi kama talabahu al-Mawla azza wa jalla. Ama hal huwa maqbul? La bud an yakuna lana nass, fa in lam yakun hunaka nassun fala kalama fihi. Au sheikh, kuna nas ya mambo haya? Kwa hivyo swala ni kitu mbali na saumu ni kitu mbali. Je, saumu yangu inahusiana na swala? Abadan, hazihusiani. Saumu ni kitu mbali na swala ni kitu mbali. Hakadha. Naam. Tumeelewana nafikiri. Mimi nikiswali namswalia Allah, swala ni kitu mbali, sihusishi na nini na saumu. Nikasema huyu maadamu hakuswali hana saumu, wala maadamu huyu hakufunga basi swala yake haikubaliwi. Havihusiani hivyo. Kila kimoja ruknun min arkani alislam, ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Tu mbali mbali, iko mbali mbali. Sisi tumuombe Mwenyezi Mungu kila tukiswali swala zetu zinakubaliwa, na kila tukifunga saumu zetu zinakubaliwa insha Allahu taala. Naam. Nani mwingine? Hakuna. Inshallah darasa yetu ya kesho ya mwisho inshallah ya wiki tutakuja ikamilisha na yale masala ambayo tumeyabakisha insha Allah taala. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alaina kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma altuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma ikfina wa iyyahum sharra masa'ib ad-dunya wad-din. Allahumma ajjil bifarajika alaina wa ala kafati al-muslimin. Rabbana akrimna wa la tuhinna wa'tina wa la tahrimna warhamna wa la tu'adhibna warhamna wa la tu'adhibna برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على خير خلقك محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.